Bwana awe pamoja nanyi kwa usikivu wenu.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiache mguu wako usogezwe, naam asisinzie yeye akulindaye. Naam hata sinzia wala hata lala yeye aliye mlinzi wa Israeli. Mpanda, Bwana ndiye mlinzi wako. Vijana, Bwana ndiyo mlinzi wako. Punga mkono namna hii. Kwaya, Bwana ndiye mlinzi wako. Wazee, Bwana ndiye mlinzi wenu. Jua halitakuchoma mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atailinda nafsi yako. Bwana atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii. Ninawapa pole zilizo na faraja ya Kristo ya kwamba hakika siku moja hatutapatwa na mauti. Hakika siku moja Mungu atatukutanisha na wapendwa wetu waliolala. Na tunapata fundisho ya kwamba tupige mbio, dunia si mahali salama. Usipokufa na kensa utakufa na presha, usipokufa na presha utakufa kwa ajali ya bodaboda. Hayo yote yasipokupata, wezi watakuja. Hayo yote yasipokupata, wakati fulani utajikuta katika msongo wa maisha. Tujiandae kwenda mbinguni. Nilipaswa nifanye kazi muhimu ambayo kwa kweli nilikuwa nimetuma pia na jimbo, lakini muda hautaruhusu. Niruhusu tu kwa dakika hizi niseme mambo machache. Jambo la kwanza, ninawaletea salamu za ofisi ya mwenyekiti, katibu na mhazini wa jimbo letu la LTF. Bwana Yesu asifiwe. Wametawanyika kila mahali, lakini wanatambua kazi mnayoifanya. Aliniambia mwenyekiti kuna kanisa linalojengwa la kimataifa, na ninataka niwahakikishie ya kwamba mbingu iko pamoja na ninyi. Kanisa hili tutajisifia katika jimbo. Kanisa hili najua litakuwa ni mahali litakapokuwa inapokea mikutano mikubwa. Kanisa hili litabeba pia dhana ya kanisa la LTF linavyoonekana katika upande huu. Kwa hiyo unapojenga, jua unajenga na Bwana kwa ajili ya njozi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unganisha mawazo. Tunawategemea na tuna ratiba ya kuwaombea kila siku ofisini, tunawaombea. Mungu awabariki. Lakini ruhusu niseme mambo matatu ambayo niliyasema. Jambo la kwanza, katika miaka hii mitano tunatiwa moyo kujikita katika maandiko. Vijana wenzangu, sawa, iPad, simu, tembea na hard copy Biblia. Imefika wakati wa kutokuwa na aibu kushika Biblia na kuisoma. Weka mpango, maana shetani ana wivu. Kanisa linasema jikite katika Biblia, lenga katika utume. Hilo ni jambo la kwanza, katika maandiko ndiko tunapata ushindi. Jambo la pili, lenga katika utume, kazi tutakayoulizwa kama tumeleta roho. Na jambo la mwisho, kuna kitu kinaitwa One Voice 27, sauti moja 27. Huenda kama umeona Hope Channel, umeona katika baadhi ya flyer pamoja na vitu vinavyopostiwa katika mitandao, na niliwaomba kwa sababu ni kanisa la kiulimwengu na mimi ni kiongozi wa mawasiliano na mwenyekiti atakuwa anakuja hapa wa Union hapa. Sasa tutoe vitambaa, tuweke bango grounded, na sio ghali, mtu mmoja anaweza kufanya hiyo kazi. Mtu akiwa hapa aone kama yuko Magomeni, aone kama yuko Mwenge, aone kama yuko Njiro, aone kama yuko USA, kwa mfanano wa pamoja. Maana hili ni kanisa kubwa, hata kama tunasali hapa kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wa mawasiliano na wazee, mmenielewa. Na juzi tulikuwa tunapiga picha hapa, lakini nikajiuliza nitakiziposti, watajiuliza mbona kama labda au ni kwa walokole. Sasa hapana, ni kwa Wasabato, lakini mbona hatufanani? Bwana awajalie katika hilo. Sasa One Voice 27 ama sauti moja 27, Yesu alibatizwa kwa mwaka 27 AD, na kanisa la ulimwengu la Kikristo tunasherekea mwakani miaka 2000 baada ya Yesu kuzaliwa. Kanisa limeamua kuja na nguvu ya utume.
Kwa hiyo utasikia mahubiri ya kila mtu, ya kila idara, utasikia mguso, maana tunataka tubatizwe kwa Roho Mtakatifu kama Yesu, lakini tunataka tubatize watu kama Yesu alivyobatizwa. Sasa saa ifike turudi nyumbani. Kwa hiyo Mungu awabariki. Lakini jambo la mwisho, kuna saa lazima uzuri wa Paulo upo, lakini aondoke ili aje Timotheo. Kuna wakati lazima Musa aondoke aje Yoshua. Kubadilishana vijiti katika kazi ni jambo la muhimu na la hakika, kama ilivyo katika mitaa mingine, kama ilivyo kwa kwetu sisi pia. Mtaa wenu umeguswa na mabadiliko, na nilikuwa nikifanya kazi ya kutambulisha wachungaji wengine kwa niaba ya mwenyekiti, ingawa familia ya mchungaji imesali Kawajese, lakini ninaomba niilete kwenu familia ya mchungaji Lauden Mwaipopo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaipokea familia hiyo? Amen. Na Biblia inasema katika Waebrania 13 na ule mstari wa 17, na nitayasoma maneno haya alafu nitasema maneno machache alafu tuende katika hubiri mfupi, tuende katika ratiba yetu, maana hili nalo litanipasa kurudisha kwa taarifa ofisini ya kwamba tulimtambulisha pasta rasmi, lakini japo kwa ajili ya huduma nyingine ilipaswa asimame hapa mbele na familia yake tumuombee, lakini najua tutamuombea na nimeona ameshaanza kazi, tutakuwa na ushirikiano naye. 13 mstari wa 17, Biblia inasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isinge wafaa ninyi. Pastor Lauden Mwaipopo ni mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni aliyewekewa mikono. Amebahatika kufanya kazi katika mtaa wa Mafinga 2015 hadi 17 Septemba, mtaa wa Forest Mbeya 2017 hadi Oktoba 2010 hadi Disemba 2017. Akaenda mtaa wa Mbeya 2018 hadi 2021, mtaa wa Madaba mwaka 2022, na ilipofika Disemba akaitwa kama mtumishi katika makao makuu ya LTF 2023 hadi 2025, na kuanzia sasa Bwana amemleta kwenu ili apate kutumika pamoja na ninyi. Ni mchungaji mzoefu mwenye karama ambazo Mungu amempatia. Alipotembea na Bwana na kushirikiana na washiriki katika njozi, maendeleo na kazi njema ilionekana katika kazi ya Mungu. Na kwa hiyo ikiwa ni moyo wenu wa dhati kumuinua Bwana kwa kumwombea, kuitia moyo familia yake na kumshika mkono na kumshauri, hapa nasi pia tutapokea baraka. Ana watoto watatu ambao ni Bina, Bliss pamoja na Bona, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Ana mke mmoja na anaishi na mabinti wawili wadogo zao. Wapeni ushirikiano, waombeeni. Hakuna mtu mwenye vyote, lakini hakuna mtu anayekosa chochote. Ana kitu Mungu alichomleta kufanya hapa. Usimlinganishe wala kumfananisha na aliyeondoka wala atakayekuja. Ana utume wake kwa wakati wake. Hajakamilika, lakini Bwana amemuita kutumika. Ana mazuri, lakini hakuna ambaye atakosa vikasoro vidogo vidogo. Tukishikamana na kumwombea, Bwana atatubariki. Bwana awabariki. Wangapi wanasema tunamkaribisha? Tushirikiane naye. Bwana awabariki.